Hamna kitu wakati naona mapicha picha isiyoeleweka.
Naomba unisikilize kwa makini. Kwanza mimi sasa hivi siko sawa kabisa yani.
Wow. So this all days you have been cheated on me, right?
Churu, unaongea nini? Wapi nimekuchiti?
Huyu alitoka hapa amekasirika ni nani?
Mimi naomba tuachane na hayo. Hebu tujaribu kukaa chini basi tuongelee mambo ya maana.
Oh yes, barabara kabisa, tunaendelea kusonga mbele na series yetu bomba kabisa, series ambayo inafahamika kama Last Chance, kwa maana ni nafasi ya mwisho, na hii hapa ni episode ya 22. Tunakwenda kufahamu kile kilichojiri katika episode hii hapa. Twende sawa, tuende pamoja tukatazame ni nini kinakwenda kutokea katika episode ya 22. Nakukumbusha tu kama bado haujaungana nasi, hakikisha unabonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na updates ama episode mpya ya Last Chance, lakini pia kupata series kali tunazoziweka hapa kila siku. Hii ni episode ya 22 na hii ni Last. Sasa katika episode hii ya 22 tunaanzia pale ambapo kama unafahamu kwamba tayari wawili hawa wameshaweza kusameheana, na hapa tunamwona mwanadada akiwa anamwambia Dadi kwamba ikiwezekana basi anachoomba aweze kuwatafutia sehemu nyingine Chike na kaka yake Raj ili waweze kuishi huko, kwa sababu hatakuwa huru akiwa pale, na kwa kuwa akiwatafutia sehemu nyingine, basi itamsaidia hata Chike kuhisi comfortable, kwa sababu kwa tukio lililotokea limekuwa ni tukio ambalo lenye kumuumiza sana na lenye kumfanya ashindwe kabisa kuelewa nini cha kufanya, na ikumbukwe Chike ni mtoto wa huyu jamaa. Kwa hiyo jamaa anasema yes, basi usijali, nafikiri nimekuelewa kwa kina nini unachokifikiria, na mimi nitajaribu kumtafuta dalali ili aweze kuwatafutia sehemu nzuri kabisa, lakini iwe karibu na chuo ili waweze kupata urahisi wa kwenda katika masomo yao kama kawaida. Ambia basi itakuwa vyema sana ukifanya hivyo, kwa sababu namuonelea huruma pia Chike kwa yote yaliyotokea, japokuwa ni mambo ambayo yameshapita, lakini itakuwa ni vyema sana akiwa mbali na sisi. Basi ndio hivyo tena, jamaa akawa anaendelea kumwahidi kwamba usijali kabisa, nitahakikisha kwamba napata nyumba mzuri sana kwa ajili ya kumweka Chike pamoja na Raj, kwa sababu unafahamu fika kwamba hawa wanasoma chuo kimoja. Sasa laiti wakiwa wanaendelea kuishi hapa na wakimwona huyu itakuwa si picha mzuri, na ndio maana jamaa akaamua aweze kuahidi kwamba atamtafuta dalali ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawia. So wakati huo anapiga story, lakini rafiki na huyu mwanadada yuko sebuleni akiwa anamsubiri Raj kwa sababu alimuulizia na akamwambia Raj alitoka, aliweza kumsindikiza madam nyumbani kwake. Kwa hiyo na akamwambia basi sawa, mimi nakusubiri hapa, nafikiri baada ya maongezi utakuja kunikuta hapa. Akamwambia usijali. Kwa hiyo tunaona Raj alipigwa simu na ghafla tunamkuta huyo hapa, huyo amefika nyumbani na kumwona Mina akiwa yuko pale akimsubiri. Raji anamsalimia Mina, oh, the size. Anamwambia salama tu, vipi huko utokako kunaendeleaje? Anamwambia huko safi kabisa. Lakini wakati wanazungumza Mina kuna kitu ambacho amekigundua na ghafla tukaona amebadilika akiwa ameanza kuchukia bila kufahamu sababu ni nini. Lakini Raj bila kujistukia akiwa anaendelea tu kumwambia ehe, vipi umenisubiri kwa muda mrefu sana? Akamwambia hapana, sio sana, isipokuwa kama ulikuwa tu una kazi zako huko, basi ni bora tu ungeendelea kumalizia.
Anaambia hapana bwana, mimi nilikuwa nasubiri tu kama nafahamu kwamba nilimsindikiza madam, lakini baada ya simu yako nikaamua nitoke chap nije huku kukuona kwa sababu kwa mara ya kwanza umekuja kunitembelea nyumbani. Nikamwambia sawa. Hata hivyo mimi sina muda mrefu sana wa kukaa hapa, nahitaji kuondoka kwa sababu nilikuja tu kuona mara moja and then narudi kwangu. Anamwambia kwa nini, mbona nawahi sana hivyo? Na isitoshe mimi nimetoka mbali sana kwa ajili ya kuja hapa. Sasa nikajua tunakaa kupiga story na mambo kama hayo, lakini sasa unaniambia unawahi, shida nini? Anaambia ndo kama nilivyokueleza kwamba mimi nawahi kwa sasa, nimekwambia nimepita mara moja tu, sikutaka tena kuendelea kukaa muda mrefu hapa kwa sababu ni salamu tu, na hivyo narudi kwangu kwa sababu kuna mambo mengi sana ya kufanya. Ikumbuke kwamba kesho tunahitajika kwenda chuoni, kwa hiyo ni lazima niende kufanya maandalizi ya mavazi, niende kufanya maandalizi ya kupitia notes na vitu vingine kama hivyo, ili mradi nisije nikasahau kile ambacho tunaenda kujifunza darasani. Raj amekaa akifikiria huku akiwaza ni sababu gani inamfanya huyu akimbie haraka, na ikumbukwe yeye mwenyewe ndiye alimpigia simu na kumwambia kwamba anamsubiri pale, lakini ghafla amechenji. Inamaanisha kuna jambo ambalo Raj bado hajalifahamu. Ni nini kilichomfanya apate hasira za haraka?